Anauliza muulizaji kwa kusema mume wake ananunulia futari na matumizi yote ya lazima nyumbani, anapata vizuri, lakini mumewe anakunywa pombe. Je, naruhusiwa? Je, yeye anaruhusiwa kumtolea zakatul fitri? Aljawab, la yajibu ala almar'ati an tukhrij zakata alfitri an zawjiha, wa idha akhrajat anhu ajza wala ba'sa bihi. Jawabu ni kwamba mwanamke hana ulazima, maana si lazima kwake kumtolea mumewe zakatul fitri, si lazima, haimlazimu. Lakini kama ikiwa atamtolea, inajuzu, inakubalika, inasihi, inakuwa sawa kumtolea akiamua mwenyewe kwa hiari yake. Lakini mume, katika maulama wengi wanasema kwamba yeye mume analazimika kumtolea mkewe zakatul fitri, kwa sababu mke ni katika miongoni mwa wale ambao yeye mume analazimika kuwalisha. Japo pia kuna kauli nyingine kwamba mke ajitolee zakatul fitri yake mwenyewe, mume hana ulazima kumtolea. Lakini kauli ya wengi ni kwamba mume analazimika pia kumtolea mkewe, na hasa ikiwa mke hana uwezo kuitolea nafsi yake mwenyewe. Lakini juu ya hayo, kumtolea mume ambaye hana ibada yoyote, hafungi wala hana ule utekelezaji wa ibada nyingine, mlevi, hiyo kwake bado haina kheri yoyote. Wala yanfa'uhu shay'un ba'da dhalika ma dama lam yastaqim ala dinillah, lianna taklifa ala al-insani binafsihi la bighairihi. Kwa hivyo huyo haitomfaa chochote midhali yuko katika hali ile ile ya kubakia katika uovu na uasi, na midhali mke huyo anamtakia kheri mumewe, lakini mume hataki kheri nafsi yake, basi haitomfaa kitu. Midhali taklifu hiyo asili yake ni kwamba yeye aifanye mwenyewe. Kwa hivyo kufanyiwa na mtu mwingine haitomfaa kitu. Itasihi naam, lakini haitomfaa kitu katika upande wa mema yake. Inakubalika kihukmu duniani, lakini kiakhira atakuwa yule mume hapati lolote midhali ameendelea kufanya uasi wa aina hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.